Sheria.
Kijana ananipigia. Feisal Salum. Halo kijana. Safi safi, vipi? Kama kawaida naona kijana ameshafika bandarini hapa, kwa hiyo nataka nikampokea hapa kijana. Kwa hiyo tutaendelea na interview. Nitakufuata kijana wangu. Subiri namaliza interview hapa kidogo nikufuate.
Bwana.
Feisal kidogo amenipigia simu hapa ananiambia anafika bandarini.
Kwa mara nyingine tena leo tunakutana na kaka wa Feisal, tumemtembelea nyumbani kwake. Habari yako bwana kaka?
Kama kawaida tunashukuru Mungu alhamdulillah. Vipi?
Mambo yako heli?
Yapo fresh, tunashukuru Mungu. Niambie shehe wangu.
Mnapambana kweli kweli.
Lazima tupambane, tutafanyaje sasa na ndo harakati zinazoenda hivi.
Kuhusu swala la mdogo wenu vipi? Mpo kimya sana.
Nashukuru kwanza leo nina furaha sana na ukiangalia hata leo tabasamu langu lilikuwa vizuri kwa sababu kijana muamala umesoma na pesa ambayo aliyoitaka na mahitaji yake yote ya kimkataba naona kwamba inaenda vizuri. Young Africa wameongea naye kijana wetu. Mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo muamala umetema sasa hivi ATM zinasoma tu vizuri.
Dogo yuko njiani, atarejea lini kikosini Yanga?
Dogo yuko njiani hivi na atarejea leo na atajiunga na wenzake kwenye kikosi na ili kwa ajili ya nini ya mechi ijayo hiyo. Kwa hiyo kijana yuko fiti na mwenyewe ukiangalia vile kwenye clip za nyuma alikuwepo yuko huko Zenji anachukua sana mazoezi na nini anajiweka fiti, na kijana wangu namwamini anytime, umeona yuko fiti, umeona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hakuna shida kabisa kwa upande wake.
Kwa hiyo Feisal hatocheza mechi ya huko Rwanda huko, maana jana Yanga wamesafiri saa 2. Kwa hiyo ataikosa hiyo mechi dhidi ya Bamako.
Mechi dhidi ya Bamako ataikosa kwa sababu makubaliano yalikuwepo katika hizi siku ngapi hizi ndo tumekubaliana na kijana, mzigo umetemwa na umeingia hapa. Kwa hiyo sasa kinachofuatia kwamba atarudi kambini, ataungana na wenzake ambao wale ambao wako injury na wao ambao hawajasafiri, atakuwepo nao ambao wanafanya program, kwa sababu wakiondoka kama hivi huwa kuna program wengine wanaendelea program zao mwenye ndogo ndogo mwenyewe anavyosema. Kwa hiyo ataungana program ndogo ndogo, ataendelea katika hiyo mechi ijayo ambayo atakayocheza hapa katika dimba la Mkapa.
Ni kweli Feisal ataungana bwana kama alivyosema kaka yake, kama mnavyomsikia. Lakini kikubwa ambacho watu wanachotaka kujua kutoka kwako kaka kwamba Feisal amechukua muda mwingi sana kuhusu ile hapa swala na interview ya mwisho tulioifanya ukatuambia atarudi kaka, wanataka ufafanuzi. Je, mkataba ule ulikuwa una makosa gani na huu mkataba ambao mmeweka sasa hivi mpaka mmeweza kukamilisha hela zenu? Hebu tufafanulie hapa wapenzi na wadau wa Yanga na wadau wa michezo kabisa.
Ukiangalia ni kweli kwamba mkataba haukuwa na mapungufu yoyote wala makosa. Tukisema hivyo tulinyooshe tu kwamba mkataba kuna kipindi nafika lazima mkataba u upgrade, uangalie kitu gani kinastahiki sasa hivi kwa muda huu niongezewe. Kwa hiyo kijana kwa mara ya kwanza kuna stahiki mwenyewe alizihitaji kwa sababu alitaka ku upgrade mkataba wake. Ukiangalia na yeye mwenyewe kwa kiwango mwenyewe kimezidi na kiwango kimepanda, na ukiangalia msimu huu ni msimu ambao ukiisha huo na mkataba wake unaenda kuisha. Kwa hiyo sasa kwa wenzetu kule nje msimu ukifika kama kabla mwaka mmoja kuisha lazima watu waongee wajue mustakabali unakuaje. Kwa hiyo kijana yeye alisimamia katika haki zake na upande wake kwamba kwa yeye mkataba aboreshewe na kuna mahitaji yake anahitaji. Kwa hiyo kwa kipindi kile ilikuwa ile mahitaji hayakutimizwa na mkataba huu haku renew new contract. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kwamba aliamua kuondoka kule kambini ili yale mastahiki zake na mahitaji yake yote afanyaje yafikishwe. Tunashukuru alhamdulillah wamesikia Yanga, na ukiangalia hata hivyo huko Chanabi ni mtu ambaye anamhitaji sana katika program zake, na ukiangalia kijana wangu yupo vizuri, na ukiangalia kijana ni mchezaji ambaye anajituma sana. Kwa hiyo sasa tumeelewana nao kabisa, tumeshamalizana nao, kijana amepewa stahiki zake ambazo anazozitaka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kijana anarudi kambini ili kuendelea na timu yake ya Young Africa.
Tuliona TFF waliingilia ili hapa swala na wakatoa majibu yao, wakawa upande wa Yanga kwa sababu walikuwa na haki, kwa sababu walikuwa na mkataba nao.
Alikuwa ni mwanasheria wa Feisal anasimamia hii kesi. Mwanasheria wa Feisal alifikia vipi? Maana alitoa tamko mara ya kwanza, lakini awali ya yote tulifanya mahojiano naye akatuambia kwamba mpaka yeye mwenyewe haelewi afanye nini kuhusu Feisal, kwa sababu ye mwenyewe mteja wake hana maamuzi maalum kuhusu swala la kubaki pale Yanga. Hii mwanasheria halikaa vipi? Alishindwa kusimamia, kwamba alishindwa kutetea sheria ya Feisal au kwa sababu Yanga alikuwa na sheria zaidi pale kwa Feisal? Hebu tuambie ile hapa sakata lilikuwa limeendelea kati ya Feisal na mwanasheria wake, au nyinyi kama ndugu zake mlimshauri vipi kuhusu ile hapa swala la kurejea Yanga? Na je, mmefurahi kurejea kwa kikosini Yanga pale?
Ya, ukiangalia ni kweli kwamba Feisal alikuwa ni bado ni mchezaji wa Yanga na hata kipindi anaendesha kesi ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kitu kilicholeta sintofahamu na nini ni kwamba kijana yeye kutokana na kama nilivyokuambia alihitaji mahitaji yake kutokana na mkataba wake mpya. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa shida ilikuwepo kwamba wao Yanga hawakutaka kum-upgrade ile mkataba, kumsainisha mkataba mpya ambao wenye vipengele pengine. Kwa hiyo kesi ilikuwa hapo, kijana ndo akaondoka akaamua fanyaje? Ili avunje mkataba kabisa, ataangalia changamoto nyingine. Ushanifahamu? Lakini sasa kilichotokea sasa walipoenda kwenye kesi kule ikabainika kwamba bado ni mchezaji wa Yanga na akitaka avunje mkataba na afanye stahiki zake hizo azipate, umeona? Itabidi kijana afanyaje, afuate taratibu zote, protocol zote, na yeye alichokiamua aliingiza pesa ile milioni 112 ili afanyaje, ili achaniane nayo, kwa sababu wao hawakutaka kufanyaje, kumuongeza ule mkataba wake alioutaka. Sasa mwanasheria akawa sasa hapo anatatizika kutokana na mteja wake mwenyewe, inaonekana kwamba ametuma pesa kule, lakini kwamba hakufanya maongezi na nini na klabu yake kabla alivyofanya hicho kitendo. Kwa hiyo tulikaa chini tukamshauri kijana, bana, kama unaendelea unataka kuendesha soka lako, na ukiangalia ile ni timu ambayo imekutoa, ukiangalia umekuja pale bado jina likuwepo na imekufanya mpaka uwe sasa hivi unaitwa Feisal na umekuwa na jina kubwa. Kwa hiyo jitafakari na uangalie kama swala la maslahi, kaa chini uongee nao. Wakiafiki sawa, asipoafiki sawa utaangalia mambo mengine, lakini kwamba hebu wape kwanza opportunity nyingine ili wapate kufanyaje, wapate wao kufanyaje kuangalia hiyo ofa kwamba watakuongeza mkataba. Tunashukuru alhamdulillah, wamemsikilizana, wameelewana. Kwa hiyo kijana anarudi kambini kama kawaida kuendelea kusakata kabumbu, na wale ambao wenye hizo namba alikuwa nazo zitumia namba za Feisal Salum Feitoto, mwenye dimba karudi kama kawaida, anakuja kuwasha moto, mashuti ya kutosha, na kama kawaida dimbani kwake. Nadhani wanamfahamu na wanamuelewa kijana wangu.
Ni kweli Feisal anatamba sana kaka, kwamba anakuja kulikamata pale dimba la kati, kwa hiyo ajipange sana waliokuwa pale katikati. Swali ambalo nakuuliza hili rais, kaka, kuna swala la kumlagai, kuna mtu anasemekana amemlagai Feisal mpaka ameamua kuondoka pale kikosini Yanga. Hili limekaaje? Na rais juzi aliliongelea Engineer Hersi, hili limekaaje kiupande huo? Na amesema kuna kijana amechukuliwa sheria.
Kijana ananipigia. Feisal Salum. Hello kijana. Safi safi, vipi? Kama kawaida naona kijana ameshafika bandarini hapa, kwa hiyo nataka nikampokea hapa kijana. Kwa hiyo tutaendelea na interview. Nitakufuata kijana wangu. Subiri namaliza interview hapa kidogo nikufuate. Feisal kidogo amenipigia simu hapa, ananiambia anafika bandarini. Kwa hiyo nataka nifuate kijana wangu ili nimpeleke Avic Town hapo endelee na kidogo na program. Kwanza kabla kwenda Avic Town tutapita pale Salamanda. Kuna vitu tunamalizia kidogo, alafu tutampeleka pale Avic Town aendelee na nini na nini na kambi pale, aendelee na vijana wenzake huku wenzake, kwa sababu jana amesafiri. Kwa hiyo na nini nataka nikishamaliza hapa interview nimfuate mara moja. Mbona endelea na swali lako, maana hapa alipiga kwanza kijana wangu kidogo.
Swali ambalo nilikuwa nakuuliza kaka, kwamba kuna mtu anasemekana alikuwa amemlagai Feisal mpaka ameweza kuondoka pale kikosini, na ili hapa swala liliongelea Engineer Hersi akasema ni kuna mtu tayari tu anafuatilia, anatafutiwa sheria, umeona, anapelekwa Anatafutiwa sheria. Subiri kwanza kidogo. Kidogo. Nitakata.
Umesubiri. Nini sauti hapo? Senge umenyonyana sijui jana eh.
Subiri kwanza kidogo.
Oi mwanangu tumeiteka utamu.
Kuna mtu anasemekana kwamba amemlaghai kijana wenu Feisal mpaka ameweza kuondoka pale kikosini, lakini Rais Engineer Hersi akatuondolea hofu mashabiki na wadau wa michezo, akawaambia kwamba huyo mtu washambaini na atachukuliwa hatua za kisheria. Je, huyo mtu unaweza kututajia au unaweza kutupa historia kiufupi mpaka huyo kijana akaweza kuragaliwa?
Siwezi nikasema moja direct kwa sababu wao wenyewe kwenye uongozi wanafahamu vitu vyao, kwa sababu kijana wangu hawezi kuniambia kama labda fulani alinilagai au fulani hakunilagai. Hiyo siwezi kujua kwa sababu hiyo ni siri yao, na wao mpaka Yanga wakaamua kulifuatilia ile jambo ni kwamba kiundani zaidi wao wanafahamu, na zuri zaidi mimi siwezi kumtaja kwa sababu yeye mwenyewe Engineer Hersi alishindwa kumtaja na mwenyewe amesema ameshamfahamu. Kwa hiyo itakuwa ni vibaya sana mimi nikisema nimtaje kwa sababu hizo taarifa kijana wangu sikupata kuzifahamu. Mimi nilikuwa tukiongea naye tu kuhusu masuala yake na nini. Kwa hiyo hizo taarifa nyingine nadhani baadaye wakija wenyewe uongozi wakija kutoa ufafanuzi na wakija kutaja watu watafahamu, lakini kwa kuhusu masuala hayo sifahamu. Lakini kwa sababu mimi ninavyojua tu ni kijana tu mwenyewe kibinafsi aliamua kufanya huo uamuzi ndo kama hivyo, lakini kwa masuala mengine bado sikufahamu. Nadhani wewe mwenyewe kama umejua ndo kama hivyo. Kijana wangu kanipigia simu hapa sasa hivi ili ni ameshawasili hapo bandari ili nikampokea.
Kaka, kwa kumalizia haraka haraka, naomba nikupe swali la mwisho hili. Unawapa pongezi viongozi gani sana sana waliofanya kazi kuchangia mchango mkubwa mpaka kurudi kwa Feisal? Hebu tupe pongezi hizo kwa kumalizia, ni kuache uende ukampokee mdogo wako.
La kwanza na furaha, alafu na naweza nikampa pongezi kwanza Engineer Hersi kwa kumshawishi pia kijana wangu sana sana pia. Kwanza kabla viongozi, kwanza tushukuru mama mzazi wa Feisal, pia alikaa chini kuongea naye kijana ili kumweleza zaidi, na sisi ndugu tulichangia. Na chengine ni kwamba kocha Nabi ni kijana wake ambaye anamkubali sana na alikuwa sana akiongea naye sana, na pia Haji Sunday Manara pia alikuwa akiongea naye sana kijana wangu kwa ajili ya kumconvince ili arudi, na kwamba kuna matatizo ili wakae mkataba umalize, na bosi mwenyewe, bosi kubwa Khalid, umeona Khalid mwenyewe GSM pia alikuwa sana akiongea na kijana kwamba ajue kwamba shida ilikuwa ni nini, na kama ni shida ni hiyo masuala mkataba sisi tutaboresha. Kwa hiyo ni viongozi ambao wamejitahidi mpaka kijana wetu akafanyaje, akaweza kufanyaje kurudi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.